Jina naitwa Ejide, niko mmoja katika watu ambao ni wakuu wa shirika ambao inaitwa Sodera hapa Knoxville. Hapa tuko na mwenzangu anaitwa Jolie Tantin.
Yeah.
Tunataka kuambia jinsi gani mnaweza mkajilinda na ugonjwa wa corona na vitu gani mnapaswa kufanya ili mzuie maambukizi ya ugonjwa wa corona. Sasa huyu dada yangu hapa anataka kuambia baadhi ya vitu ambavyo mnaweza kufanya ili muendelee kujilinda corona. Karibu.
Ndugu zangu, nataka kuambia corona ipo na inaendelea. Kitu ambacho nilikuwa nataka kuambia, mzidi kujilinda juu, maana mtu hajui ambapo fasi unaweza kupatia ugonjwa saa wala dakika. Kitu ambacho naweza kuambia, mkienda kusoko kamata maske vala, ukienda katikati ya wenzako vala maske. Kama unaenda msoko, batu ni wengi sana msoko, unapasha kujilinda na mwenzako fasi ya nani santimetre 2. Juu haujui kama yeye anagonjwa ama yeye hagonjwi, hauwezi ukajua juu haionyeshi rangi kama huyu mtu anagonjwa au haichaguli kabila au rangi au gisu huko, inachukua muda wowote ule.
Ya, ni kweli. Ugonjwa huo bado upo na unaua watu. Hauogopi mtu eti ni mweusi, mwekunda au mweupe. Kwa hiyo mtu yote yule aendelee kujilinda na ugonjwa huu wa corona. Haswa wakati tunapoenda kazini, hakikisha unakuwa unavaa maski kama vile ambavyo wanakuwa wanakuambia wale wasimamizi wa kazi. Na kitu kingine ambacho tunapaswa kujua, tunapoenda kwenye sikukuu, haswa sisi wa Afrika, hatuenda hata na maski. Tunakuwa kwenye umati wa watu wengi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unapeleka maski yako unaivaa. Na mtu mwingine ukiona anakaa karibu yako, mwambie avae maski, kwa sababu huwezi kujua kama naumwa na au kama haumwi. Vitu kama hivyo ni vitu ambavyo tunapaswa kufuatilia. Na kitu kingine, tuwe tunafuatilia mashauri ya waganga ambao wanakuwa wanatupatia jinsi gani tunaweza tukajilinda na ugonjwa. Kwa hiyo mtu yote yule au ana kazi ya kuzuia ugonjwa ili usiendelee kusambaa sambaa. Kuna kingine cha kuongeza?
Hapana, zaidi ya hicho hakuna ndugu yangu, muendelee kujilinda, corona ipo na inaendelea. Asante sana.
Asante.